Hello everybody, I go by name Bad Mabango, a boy from Rumonge. I live to Ngamba, is born to Iteba. Leo tumeamua kuzunguka zunguka kwenye kitaa fulani, center fulani. Nyie pia mtajionea ni mtaa gani na kuna nini na kipi ambacho tunafata. Ko ndo tunaelekea sasa. Ya Chris TV ndo tumeshajifikia hapa mtaa, tunamuona mzee fulani. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi brother?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mambo shwari?
Safi tu, tunamshukuru Mungu.
Ya, hii ni Chris TV, tumeamua leo kutembelea mtaa wenu hapa. So unaweza ukajieleza we ni nani?
Mimi naitwa kwa jina Barahasha Isa Ramazani, kwa jina maarufu The Garage Mjapan.
Naam, De Garage Mjapan.
Naam.
Sisi tumeamua kutembelea ili kujua kwamba kipi ambacho kimekufanya wewe uwe hapa kwa muda.
Mimi kitu kimenifanya niwe hapa, mimi ni garage hapa, ya garage yangu garage Mama Fitina.
Ya.
Hivi leo nikihesabu ni miaka 14 sasa niko hapa. Toka 2009.
Ya, unasema kwamba hii kazi ulianza mwaka gani?
Mwaka yani toka 2009, yani 2009 ndio nilivyoanza kazi hii garage Mama Fitina kujitegemea yani.
Naam, na kipi ambacho kilikufanya labda wewe hadi kupenda hii kazi na kuifanya? Kipi ambacho kilifanya uipende na uifanye?
Kwanza kwa mimi nilivyoona tu kwamba nimeshindwa na masomo, kuna kwamba ndio sijasoma sasa nitaishije yani. Garage ndio ilikuwa ipo nyumbani hapa, kumbe nini, acha tu na mimi nijifunze kazi hii iwe ndio msingi wangu wa maisha yani.
Naam. Unaweza ukaniambia nani ambaye alikuinspire, yani mtu ambaye amekufundisha hii kazi? Nani ambaye kakufunza hii kazi?
Kazi hii tumejifunza kwa The Garage Bea hapa. Ni mtu maarufu sana toka 96 kwa ufupi, yani ndio tulivyoanza kujifunza kazi hii kwake hapa, akiwa bado anatumikia hapa kwenye pako kahawa ya Gacha kupanda hivi mwambao wote huyo hapa mnakauona huyu.
Ya, na kabla haujafanya kazi ya garage, ni kazi ipi ambayo ulikuwa unafanya? Kwa sababu unaweza ukawa nyuma ya hii kazi ulifanyaga kazi nyingine, ilikuwa ni kazi gani? Na kipi ambacho kilikufanya uachane na kazi ambayo ulikuwa unafanya na kuhamia kwenye kazi ya garage?
Kwa kweli sikuwahi kufanya kazi yoyote zaidi ya kusoma yani. Kusema eti niliwahi kujishughulisha na kazi yoyote hapana, yani zaidi ya utoto tu kwenda kuogota labda manani huko baharini, kufanya mchezo mchezo, hiyo sio kazi eti kivile, hapana.
Ya, na huyo wakati ambao ulikuwa unajiinspire kuja kufanya hii kazi, ulikuwa na miaka mingapi hadi kusema mimi acha nije nifanye hii kazi, labda ndio itakuwa msingi wa maisha yangu ya baadaye?
Nenda tu. Kwa ufupi kazi hii nimeianza nikiwa niko na miaka 13. Ndio nimeanza kazi hii kujifunza miaka 13.
Ya, miaka 13 ulikuwa ungaliki mdogo kabisa, na tukiangalia mpaka hivi sasa ushafundisha watu wangapi na ni madegaraji wangapi wako nyuma ya mgongo wako wewe?
Kwa kweli viongozi ni wengi mpaka hivi sasa, pana wengi wako hata na wake, pana wenye wake wawili wawili, kupitia wao nimewafunza mimi hao, na ni watu maarufu, hata mkiwafuatilia hapa mtawapata tu. Pasina hata kungoja kuwatajataja majina nini hivyo tu yani.
Ya, mimi na imani kila kazi huwaga ina mafanikio yake. Kila kazi ina mafanikio yake.
Naam.
Mangapi ushatoa kwenye hii kazi? Kwa sababu kila mtu anafanyika kazi kwa moyo na mapenzi na anafanya vitu fulani vya muhimu.
Naam.
Vipi vitu vitatu ambavyo ushafanya kupitia hii kazi?
Kweli kama jinsi mnavyosikiaga historia, niliwahi kununua shamba Kalevya huko likazama na bahari. Kama jinsi mnavyoona, sio mimi tu, watu wengi unaona wamelizwa na bahari hiyo. Na kiukweli mpaka sasa naweza nikamshukuru Mungu kuona na eneo Mtambara hapo na eneo Mitondo hapo, mashallah, naweza nikavutia hata machozi kwa hivyo yani, maana asiyeshukuru na kidogo hata kikubwa aweza akashukuru yani.
Ni kweli kabisa. De Garage Mjapan, una watoto wangapi?
Mimi na watoto wanne.
Watoto wanne tu na mke mmoja wake wawili.
Mke mmoja tu.
Unawashauri vipi vijana kuhusiana na kazi hii ya garage? Kwa sababu ukiangalia vijana wengi ni watu wa mjini mjini, masharobaro, ukiwaambia waje kwenye kazi ya garage Anakwambia mimi siwezi nikakubali kuchafuka, na ukiangalia maisha ambayo anayopitia ni maisha magumu hapa hapa mjini. Unawashauri vipi vijana kuhusiana na hii kazi?
Vijana tumewashauri sana mpaka sasa unasikia tumepangwa na majina, yani wazee wa ushauri. Unaona hivi sasa vijana wa kisasa bado kuna mfunza kazi. Hajajua hata kujua ili kusema kwamba huyu umsohore, anajisohora. Hajajua hata kujua kusema huyu kwamba eti amejua kazi. Unasikia na yeye kaisha ingia kwenye majukumu ya kubebeshana mimba, kesho yuko na jiko. Sasa huyu sio kijana tena eti kusema eti utakaa naye wa kumshauri. Una yeye atakuwa mtu mzima. Na kwa kifupi tu hapa mwezi mkaelewana.
Ya, De Garage Mjapani anasema kwamba aishashauri vijana wengi sana, lakini wanampa hadi majina. Sasa hivi wanamuita mzee wa ushauri.
Naam.
Lakini pia kitu ambacho angependa kuwashauri ni kwamba fanyeni kazi. Kazi ya garage ishampa vitu vingi, japokuwa ishakutana na hasara, lakini ndio hivyo anapambana pambana.
Naam.
De Garage Mjapani, mimi naona kama vile hapa garage kuna gari nyingi. Kuna garage ngapi hapa?
Hapa garage hapa kwa kifupi garage ni kama yani kama tano nikihesabia, ndio ile Mkirundi wanaita utudumbi dumbi.
Ya.
Tote uto tunahesabia ni garage.
Ya.
Unaona bana. Maana vijana vile vile kama jinsi nilivyoanza mwanzo, wakishachukua majukumu anaona kwa kwamba acha na yeye akaone kwamba akafungue garage aone kama anaweza akajibeba kimaisha. Lakini ndio kule kule tu kuzidi tu kudidimia yani.
Ya.
Naam.
Hajajua kazi lakini anataka afungue garage yake.
Naam.
Kiufupi tu naweza nikasema labda ni utoto ndio unawasumbua. Alafu baada ya siku unasikia ile kazi ameiacha ameenda sehemu nyingine.
Naam.
Anakuwa amejidanganya. So De Garage Mjapan tunashukuru sana kwa kutueleza mambo yako na vipi ulivyoishi na familia yako wewe, familia yako hasa. Una baba zako wangapi? Yeah.
Baba zangu mbona watu maarufu sana hapo Mbuga. Niko na baba kama 9 upande wa tumbo la bibi yangu mzaa baba.
Yeah.
Wapo kibao tu yani.
Yeah, unaweza ukanambia watu wangapi kwenye hii garage? So ambao unawakubali kwa kazi, ni watu wangapi unawakubali? Wakikosekana pa garage waga una amani.
Kwa kweli kwamba nilivyoondokewa na mkwa wangu Minyota akiitwa Minywele, la kweli hilo lilinikosti sana. Lakini sikuondokewa, mimi ndio nilimwambia kama vile kupanua nani hii, aende kwanza bado mdogo akimbie kimbie. Alivyoondoka yule kidogo niliumba, lakini nikawa niko na Uli Fataki akiitwa kwa jina maarufu Hooligans.
Yeah. Yeah.
Wakawa na huyu bwana mdogo Lwano hapa mpaka sasa tuko naye.
Yeah.
Au wote kweli kabisa ni vijana wanaonibebelea na kunifanya mimi niwe na jeuri kama katika kazi yangu hii.
Yeah. Una mdogo wako mmoja anaitwa Biza Bisho, Biza Bisho.
Naam, naam.
Kazi yake kubwa hapa hasa inakuwa ni kazi gani?
Biza Bisho kazi yake ni kuuza kijiduka hicho. Kanisumbua huyo. Kanisumbua kabisa mpaka sasa unaona nilivyojitahidi kumsogeza garage hapa, unajua usharubaru nao. Akajikona kwamba eti ni kazi ya uchafu na nini.
Ni wale wale kiufupi.
Nikaonekana tufanyeje, acha nimwachie ajishughulishe na ile kazi lake la duka hicho. Lakini nikija kutizama kiukweli, kama angekuwaga kanifuata mimi toka awali huko, kama saizi yuko mbali na yeye, japokuwa angekuwa na vingi, hata kile kidogodogo angekuwa nacho yani.
Yeah. Ya, kitu gani cha kumwombea De Garage Bea kwa kufundisha kazi wewe kwa Mungu?
Kwa mimi naweza nikamwambia mwisho mwema tu. Juu nikisema zaidi ya hapo ndakuwa nimenani hii yani.
Ni kweli kikubwa ni mwisho mwema.
Naam.
Na hii ni Chris TV Online tukiwa ndani ya garage Mama Fitina.
Naam.
Leo tupo na De Garage Mjapani mwenyewe kwenye garage yake. Anasema kwamba anajivunia sana kuwa De Garage. Amesha wa inspire watu wengi na anafurahi kuwa na watu ambao walimsupport na mpaka sasa wengine aliwasupport yeye pia wapo huko kutafuta maisha. Minywele bila kumsahau ulimwengu na watoto zake pia, na wengine ni wakina Biza Bisho. De Garage Mjapani, hii ni Chris TV. Unawaambia nini Chris TV?
Kwa kweli kwa mimi naona kama vile maana tulivyozoea zamani mpaka tuone Reten B, unaona, lakini leo kuona kwa kwamba tunapata nani kama hii, tunasikia kama ni maendeleo kiukweli, na kila siku mwanzo huwa mgumu, ila Mungu kwenye nia huwa panapatikana njia yani.
Yeah.
Naweza tu nikaomba tu kabisa Mungu azidishe kunyoosha nani kama hii na muweze kuendelea. Maana vitu kama hivi tumevizoea kwenye maeneo ya high class huko, lakini kwa leo mpaka manyumbani nyumbani tunakuwa tuko navyo. Kiukweli ni maendeleo Na tunafurahika sana kwa kitu kama hichi.
Naam. Na si pia tunaomba support yenu kwa sababu sisi ndio tungariki tunajianza, tunajitafuta. Ko inabidi na nyie pia mtusapoti tukiwaagizia linki ndani ya WhatsApp zenu.
Naam.
YouTube sasa hivi Burundi iliweka wepesi, MB ni za bure, msiogopi kusubscribe, like, comment and share.
Naam.
Ya, tunashukuru sana. Hii ni Chris TV Online. Leo tumeamua kuzunguka mitaa fulani kupiga piga story mbili tatu na The Garage Japan. So ko leo tumeamua kuitembelea garage Mama Fitina. Tunaomba sasa watu ambao mnaotukubali msubscribe, like, share and comment. Nyuma ya kamera ni The Golden, bila kumsahau Lukumtiti. Na mimi naongea hapa ni Bad Mabango kutoka watu wa chini, au sio bwana? Asante sana.